Senator Boni.
That we do not understand.
Order, members.
They have been in Kakamega.
Senator Boni Khalwale, take your seat.
Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo mambo yamechemka kule kwenye bunge la Seneti. Kuna vuta ni kuvute ambayo imeshuhudiwa kati ya viongozi wa UDA na viongozi wa ODM. Leo spika wa bunge la Seneti amepitia kipindi kigumu ama amekumbana na wakati mgumu kuleta ile Senate in order, kwa sababu kuna makelele ambayo yalikuwa yanapigwa, viongozi wanajibizana, viongozi wanapigiana makelele. Yaani siku ya leo watazamaji wangu, Seneti imegeuzwa kama uwanja wa siasa. Huwezi jua ni nani ambaye anazungumza, huwezi jua nani ambaye anasikizwa. Yaani inakuwa ni aibu kwenye bunge la Seneti siku ya leo. Viongozi hawana heshima kabisa, wanazomeana, wanaheko wengine, wanawaambia hapana. Na unajua hii yote ni kwa wale viongozi ambao hawataki kukubaliana na serikali ya Kenya Kwanza, wale ambao wanapinga serikali ya William Samoei Ruto ndio wanakumbana na hizi changamoto. Kwa mfano, siku ya leo watazamaji wangu, seneta wa Kakamega County Mheshimiwa Boni Khalwale ameuliza maswali kuhusiana na e-empowerment program ambapo mamilioni ya pesa yamekuwa yakitumika, ili hali kwa upande mwingine ni hiyo hiyo serikali ya William Samoei Ruto inasema ya kwamba haina pesa za kutosha kufadhili elimu ya bure, elimu ya bure ya msingi na sekondari. Kile kiwango cha pesa ambacho kilikuwa kinatumika kupeana free education kimeweza kuteremshwa mpaka 26,000 kutoka 22,000. Na sasa wakati Boni Khalwale anazua maswali kama haya kuhusiana na empowerment program, kuna viongozi ambao hawataki kusikia. Seneta wa Nandi County Mheshimiwa Samson Cherargei ni mmoja wa viongozi wa ODM, ni mmoja wa viongozi wa UDA siku ya leo ambao wamekasirika kwa vile ambavyo Seneta Boni Khalwale ameguzia kuhusiana na hizi empowerment program. Unajua watazamaji wangu, nia kubwa ya hizi empowerment program usidhani ya kwamba ni kwa kusaidia mwananchi, hapana, ni kwa kununua ground ambayo itakuja kumsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Serikali ya Kenya Kwanza imegundua ya kwamba mambo yameanza kuharibika. Wananchi hawapendi serikali ya Kenya Kwanza, wananchi wanamchukia William Samoei Ruto. Na sasa mbinu pekee ambayo wanaweza kuirudisha kwa wananchi ni kuelekea kule ground na kufanya hizi empowerment program, wawapatie wananchi pesa, waletee maendeleo, wawapatie mambo kama ni vikundi vya wamama vipewe pesa, mtu wa bodaboda, wanabiashara wadogo. Lakini hizi empowerment program hazifiki kila mahali. Mbona zinafanywa maeneo ambayo yametengwa peke yake? Unasikia ziko Rift Valley, zinafanyika kule maeneo ya Luo Nyanza, zinafanyika kule Western, zinafanyika Mount Kenya. Mbona hazifiki maeneo mengine hapa nchini Kenya kama kweli ni empowerment program ambazo ni za kusaidia kila mwananchi? Kuna sehemu ambazo zimefanyiwa empowerment program zaidi ya mara 10 eneo moja tu, na bado kuna eneo lingine bado halijawahi kufanyiwa empowerment program hata moja. Viongozi wa UDA wanajua kwamba empowerment program ni ya kuendelea kumtafutia William Samoei Ruto ground, ni ya kuendelea kutengeneza kura za mwaka wa 2027. Ndio unaona kila siku mamilioni ya pesa yanamwagwa kwa wananchi, mamilioni ya pesa yanatumika kufadhili hizi empowerment program, ili hali kuna mambo ambayo bado wananchi wanalalamika. SHA wananchi wanalalamika haifanyi kazi. Mambo ya elimu ndio hiyo hiyo inaendelea kuzorota. Kuna mambo mengi ambayo yanastahili kupewa kipaumbele na hii serikali ya William Samoei, lakini haitaki kuambiwa ukweli. Viongozi wanataka kukimya na wasikosolewe kwa jambo lote ambalo linafanyika ndani ya serikali. Na sasa kama wabunge wameshindwa, ni nani ambaye atakuja kutatua haya mambo? Kwa sababu ukijaribu kuzungumza pale kwenye bunge kukosoa serikali ya William Samoei Ruto, unapata kwamba kuna viongozi wa UDA ambao wanapasa sauti, wanaanza kukuheko, wanaanza kuambia hapana, wanaanza kuuliza evidence iko wapi. Kama siku ya leo watazamaji wangu, Seneta Boni Khalwale sasa kwenye kikao kijacho cha Seneti itabidi akuje kuelezea kuhusiana na vile ambavyo hizi pesa za empowerment program zimekuwa zikitumika vibaya na viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nataka niwapeleke kule kwenye bunge la Seneti siku ya leo muweze kujionea vile hali imekuwa, vile ambavyo viongozi wamejibizana, hata hawajampatia spika wa bunge la kitaifa wakati rais, wakati zile proceedings za siku ya leo zilikuwa zinaendelea. Kabla sijawekea hii video watazamaji wangu, ningependa kuomba mtazamaji Kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe ndiposa ukuwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Assembly is behaving like an agent of the United Democratic Alliance by participating in the so-called empowerment rallies where public funds running in millions of shillings are being dished out by the Speaker.
Order, members.
Mr.
Order, members.
Speaker,
Order, honorable members. Order, honorable members. Order, honorable members.
Mr. Speaker,
Order, honorable members. Senator Boni, I will call you out of order because the more you seek to substantiate, the more you make certain allegations from the chair. Conclude as you not go the direction you are headed to. Members, order, please. Order, honorable members. Order, honorable members. Order, members. Order, members. Proceed, Senator Boni, and I will expect you to do that in under 1 minute. I'll not allow you to take the time of the call of this house.
thank you.
Order, Senator Cherargei. Don't invite the chair to throw you out. Senator Mutinda, don't invite the chair to throw you out. Senator Boni Khalwale, you have check my directions and conclude in under 1 minute. Senator Omogeni, take your seat. Take your seat, Senator Omogeni. Take your seat, Senator Omogeni. Take your seat. Take your seat, Senator Omogeni. I don't invite the chair to invoke the standing orders and throw you out. Take your chair. Take your seat. Take your seat. Order, members. Order. Take your seat, honorable members. Senator Cherargei, take your seat. Honorable members, take your seat. Senator Madzayo, take your seat. Take your seat, honorable members. Take your seat. Senator Wambua, take your seat. Order, members. Honorable members, take your seat. I am not going to allow any other point of order. Members, order. Senator Boni Khalwale, the chair has invited you to substantiate in under 1 minute, and I will not allow you to go beyond 1 minute in substantiating the allegations that you have made. Members, if any one of you interrupts, I will not hesitate to invoke the standing orders and throw you out of the house. Senator Boni, take that direction.
Mr. Speaker, if what I have adduced verbally is not sufficient, Mr. Speaker, allow me to then tomorrow bring video recordings of these people, these public leaders, spending millions of public funds in empowerment missions that we do not understand.
Senator Boni Khalwale, Senator Boni, order, members. Senator Boni Khalwale, take your seat.
They have been in Kakamega. They have been everywhere, Mr.
Senator Boni Khalwale, take your seat.
Speaker.
Take your seat. Members, honorable members, now,
Kakamega Boni Khalwale, who is a chief whip and is also the UDA member, although he operates from outside, we no longer know him.
order, members. Senator Sifuna, Senator Sifuna, order, members.
We no longer know him. Why is Senator Sifuna shouting?
Cherargei, conclude on your point of order.
His days in ODM are numbered. Mr. Speaker, what I am saying is very simple. Mr. Speaker, understanding Order 101, if Senator Boni Khalwale wants to discuss substantively the Speaker of National Assembly, which we are ready to discuss to, he should bring a substantive motion. Is it in order, Mr. Speaker, to cast aspersion to the Speaker of the National Assembly? I want to invite Mr. Speaker, you have told him to substantiate. Can you invoke Standing Order 121, rule him out of grossly in order and throw him out, Mr. Speaker?
You have made your point, Senator Cherargei.
Mr. Speaker, he should be thrown out.
Take your seat. You have made your
This
Watazamaji, jambo lingine kuhusiana na hii broad based government ni kwamba seneta wa jijini Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna ambaye ndio Secretary General wa chama cha ODM, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza huyu Seneta Samson Cherargei amesema ya kwamba huyu seneta Edwin Sifuna Hana muda mrefu pale ndani ya ODM, siku zake zimehesabiwa. Kwani ni nini ambacho anakijua kuhusiana na ODM ambacho Sifuna mwenyewe akijui? Unajua Raila Amolo Odinga aliingia ndani ya broad based government na akasahau ule umaarufu ambao ulikuwa ndani ya ODM, akasahau ule muungano wa ODM, mpaka viongozi wa UDA wamekuwa wakitaka kutoa maamuzi ndani ya ODM vile ambavyo watamfurusha huyu Edwin Sifuna kwa sababu ya kukataa kufanya kazi na broad based government, kutotambua broad based government, kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Na unajua hii ODM kama tu vile ambavyo mmoja ya wabunge wa ODM Caleb Amisi alivyosema ya kwamba hii ODM sasa hivi imekufa, na Raila Amolo Odinga asipokuwa mwangalifu pale mwaka wa 2027 chama cha ODM hakitakuwa maarufu kama vile ambavyo kimekuwa maarufu katika hizo uchaguzi zingine ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya kuanzia mwaka 2013, 17, mwaka 2022 na sasa mwaka wa 2027. Kama chama cha ODM kitaendelea tu kuisupport hii broad based government, ndio hivyo hivyo chama cha ODM kitazidi kupoteza umaarufu, kitazidi kupoteza imani yake kwa wananchi. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na huu mjadala wa siku ya leo ambapo Boni Khalwale amesema kwamba serikali ya William Samoei Ruto inatumia mabilioni ya pesa kufanya empowerment, ili hali hizo pesa zingetumika kufanya maendeleo mengine hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni gani? We una support Boni Khalwale kwa huo mjadala wake wa siku ya leo, ama unaona tu empowerment program ziendelee kufanyika? Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na wengi zaidi ya kuwafahamisha.